Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, bado tupo katika darasa zetu za kumzungumzia Bibi Faatwima, maandalizi yake ya kuja katika hii dunia, maandalizi yake ya kuja katika huu ulimwengu. Fatima Zahra tulisema ni mwanamke bora katika wanawake bora wale wanne ambao tumewataja. Lakini maandalizi ya Fatima Zahra ambayo tumeyataja katika darasa zilizopita, ile ni aina ya kwanza ya maandalizi. Kuna aina za aina tofauti za maandalizi, kwamba Bwana Mtume Muhammad alishukiwa na Jibrail alayhi salam, akaambiwa akae mbali na atengane na Bibi Khadija masiku 40. Yale ni maandalizi. Lakini kuna maandalizi mengine ambayo wameyataja wasomi. Almuhibbu At-Tabari ametaja maandalizi ya kwamba bi anna nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kwamba Bwana Mtume Muhammad alisema atani Jibrailu bitufahatin. Siku moja miongoni mwa masiku Jibrail alayhi salam alimjia Bwana Mtume Muhammad na tunda, tunda ambalo kwamba linatoka peponi, minal janna, tunda hilo linatoka peponi. Fa akaltuha wa waqa'tu Khadija fahamilat bi Fatima. La ilaha illa Allah. Ndugu Waislam, haya ni maandalizi. Sasa nukta muhimu iko hapa kwamba Bwana Mtume Muhammad alijiwa na tunda na Jibrail kutoka peponi, akapewa lile lile tunda. Baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad anasema nikaenda kukutana na mke wangu Bibi Khadija. Nilipoenda kukutana naye akabeba ujauzito. Ujauzito huo ni Bibi Fatima alayha salam. Bibi Fatima. Kwa hivyo Bibi Fatima amezaliwa kutokana na tunda la peponi, ni nurun ambayo kwamba ilikuwepo kule peponi. Jibraili akaishusha kwa Bwana Mtume Muhammad, akamwambia kula hili tunda. Akalila. Alipolila kupitia tunda lile, Bibi Khadija alayha salam fahamilat bi Fatima, akabeba ujauzito wa Fatima. Faqalat, akasema inni hamaltu hamlan khafifa, au inni hamiltu hamlan khafifa, hakika ya mimi nimebeba kiumbe ambacho ni chepesi chepesi, kiumbe kizuri. Ndugu Waislamu, huyu ni Bibi Fatima ambaye tunamzungumzia, sio mtu wa kawaida, tunamzungumzia mtu mzito. Sasa hebu tuangalie Bibi Khadija alayha salam alipombeba Fatima Zahra, alipokuwa na ujauzito wake, siku moja miongoni mwa masiku, fadakhala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad akaingia nyumbani kwake miongoni mwa masiku. Alipoingia, fasamia Khadija, akamsikia Bibi Khadija tuhadithu Fatima. La ilaha illallah. Ndugu Waislam, akamsikia Bibi Khadija anazungumza na Fatima Zahra hali ya kuwa yuko tumboni. Faqala laha, akamuuliza, akamwambiaje? Ya Khadija, ewe Khadija, liman tuhadithina, ni nani unamzungumzisha? Qalat aljanin, akasema namzungumzisha haka katoto kachanga kalipokuwepo tumboni mwangu. Alladhi fi batni yuhadithuni wa yunisuni. La ilaha illallah. Huyu ambaye yuko tumboni mwangu ananiongelesha na ananiliwaza. Qal, Bwana Mtume Muhammad akasema ya Khadija, ewe Khadija, hadha Jibrail yukhbiruni annaha untha, Jibrail ananihabarisha ya kwamba huyu mtoto ambaye yupo katika tumbo sio mwingine isipokuwa ni mwanamke, bali ni nasla at-tahira, ni kizazi ambacho ni kitwaharifu almaimuna. Wa anna Allaha tabaraka wa taala sayajalu nasli minha. La ilaha illa Allah.
Ataweka kizazi changu kupitia kwa huyu kiumbe ambaye yupo tumboni mwako. Wasayajalu min nasliha aimma, na ataweka kizazi changu kupitia kizazi chake yeye huyu Fatima, maimamu hawa ambao tunawajua na wapo katika huu ulimwengu. Taban maimamu 12, kuanzia Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Hussein, Zainul Abidin, Al-Imamu Al-Baqir, Al-Imamu Sadiq, moja kwa moja mpaka maimamu Al-Mahdiyu Al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndio kizazi kitwaharifu hichi ambacho Mwenyezi Mungu atakiweka, na kizazi hichi wayajaluhum khulafaa fi ardhihi ba'da inqidai wahyi. La ilaha illa Allah. Na watoto wa Bibi Fatima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka ni viongozi baada ya kukatika wahai, baada ya kuondoka mimi katika hii ardhi. Leo hii watu wanatuletea viongozi wengine. Riwaya hizi zinathibitisha kabisa riwaya hizi kwamba viongozi ndio hawa. Kwa nini viongozi wamekuja wengine? Na ndio sababu za fujo ambazo mnaziona katika huu ulimwengu. Ndio sababu, ndugu Waislamu, Fatima Zahra ni mwanamke ambaye ni bora. Sasa hebu tupate mafunzo machache kutoka kwa Fatima Zahra. Nataka nizungumze nukta muhimu, na nukta hii iwaendee mabinti wote katika huu ulimwengu ambao wananisikiliza, bali sio mabinti tu, iwaendee wanawake wote katika huu ulimwengu ambao wananisikiliza, wale ambao kwamba wakisikia ukewenza wanaumia, hawataki na wanachukia. Nawapa siri nzito leo hii, siri nzito nawapa. Kama wewe unayenisikiliza ni mwanamke, nisikilize vizuri leo hapa na uchukue hii siri nzito. Siri gani hiyo? Si hautaki ukewenza? Sasa emsoma historia. Bwana Mtume Muhammad aliishi na Bibi Khadija, hakuwa na wazo lolote lile la kuongeza mke mwingine. Na laiti Bibi Khadija angeishi miaka yote mpaka akafariki Bwana Mtume, basi Bwana Mtume asingeongeza mke mwingine yoyote yule. Si hivyo, nakuja. Ali bin Abi Talib alayhi salam alimuoa nani? Alimuoa Bibi Fatima, ni mtoto wa Mtume, nurun ala nur, la ilaha illallah. Alipomuoa hakufikiria kuongeza mwanamke mwingine yoyote yule kipindi yuko na Fatima. Laiti Fatima angekuwepo hai umri wote wa Imamu Ali, basi Imamu Ali alayhi salam asingeweza kuongeza mwanamke mwingine yoyote yule. Fatima. Usije ukasema ya kwamba shekhe, unasema kwa sababu hawa ni katika wanawake bora, wanaweza. Sawa, tunakubali, lakini wewe pia unaweza. Wewe pia unaweza. Ukitaka mumeo asiongeze mke mwingine, kuwa mtaratibu ndani ya nyumba, kuwa mpole, kuwa msikivu, kuwa mkarimu, kuwa na tabia njema, jishushe chini, usipende ukubwa. Wanawake wa siku hizi wana tabia mbovu za kupenda ukubwa mbele ya mwanaume. Mwanaume amewekwa kwako wewe ni kiongozi, leader, ni kiongozi kwako, anakuongoza. Kwa hiyo usitake ukubwa, jishushe kwa mumeo, jiweke mdogo na tabia njema, mpole, mtaratibu, msikivu. Kinyume chake, kuwa na tabia mbaya, kuwa mchafu, kuwa mdomo wako ni mchafu kwa matusi. Kila siku, haipiti siku umemtukana mumeo. Yaani lazima umtukane mumeo, lazima umtolee maneno ambayo atamkera. Je, mumeo hataongeza mke mwingine? Kuna Wakati mabinti na wanawake wenyewe ndio wanasababisha mpaka mwanaume kuongeza mke. Japokuwa swala hili halipo mikononi mwa wanaume, lipo mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala hili lipo mikononi mwa Allah, halipo mikononi mwa wanawake wala kwa mtu yoyote. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wanalichukia. Lakini hujakatazwa. Muige Fatima Zahra, muige Bibi Khadija, utafaulu kwa hilo. Ndugu Waislamu, Fatima Zahra katika ndoa yake, Fatima Zahra alaiha salam, toka ameolewa na Imamu Ali bin Abi Talib hajawahi kuomba, hajawahi kumuomba, hajawahi kumuomba mumewe hata mara moja. Siku moja miongoni mwa masiku, Ali bin Abi Talib anatoka anaelekea zake katika mizunguko, akamwambia, ewe Fatima, toka nikuoe haujawahi kuniomba, haujawahi kuniambia ewe mume wangu niletee kitu fulani na naomba kitu fulani au nakuagiza, haujawahi. Hebu leo niombe, hebu leo niagize chochote unachotaka. Lau kama ndo wanawake wetu wa siku hizi, ndo unamwambia mkeo, mke wangu hebu leo niombe, naenda kazini mimi, nikujie na nini? Mume wangu nijie na simu earphone sijui ngapi huko mwenyewe mnazihitaji hizo, sizijui mimi. Nijie na laptop ya milioni 5. Mume wangu bana nijie na unamkomoa. Angalia Bibi Fatima, Imam Ali bin Abi Talib anamwambia niombe, akamwambiaje? Akamwambia nijie na komamanga. Najua makomamanga kwa lugha nzuri, nijie na tunda. Ali bin Abi Talib akatoka. Alipotoka kwenye mizunguko yake, umefika wakati wa kurudi, anarudi na tunda, anarudi na makomamanga matatu. Anafika barabarani, kakutana na maskini ana njaa, akampa komamanga, akabaki na mawili. Amefika mbele, kakutana na yatima, akampa komamanga. Amefika mbele, kakutana na mwingine, akampa komamanga la tatu. Yote yakaisha. Nikaa nashangaa nitaenda kumwambia nini Fatima mimi? Akafika mpaka nyumbani. Alipofika anaona aibu, atamwambiaje mkewe? Hakuna jinsi, akamuelezea, mke wangu, zawadi zako ulizoniagiza imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ingekuwa wanawake wetu wa leo, ulijifanya unanijali, ulijifanya wanipenda, eti mke wangu niombe, nimekuomba umeenda kuonga vitu huko, unajifanya umevigawa. Wapi? Utakula maneno wewe siku hiyo, hutolala siku hiyo, hautoishi vizuri. Hautoishi vizuri siku hiyo. Lakini Fatima Zahra alipoambiwa hivyo akasema alhamdulillah, akaridhika, akafurahi, na akalichukulia swala lile ni swala zuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, huyu ndiyo Fatima. Kwa hivyo tunapokaa tukamzungumzia, tunamzungumzia mtu mzito, hatumzungumzii mtu mdogo mdogo, hatumzungumzii mtu wa kawaida. Ndugu Waislamu, kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu awajalie kheri na baraka tele kwa kuzaliwa Fatima Zahra alaiha salam. Walhamdulillah.